Kana kila mahali kwa TikTok, kwa YouTube, Mama Soweto. Mimi niko hapa the coming actor na I do two politics. So mimi niko hapa kuambia Mheshimiwa Sakaja vile ana raise hiyo bill yake. Because do you know why? Hakuna kitu imesaidia. First, increase of taxation. That is what I can talk. The second thing is decline of kazi kwa vijana. Because do you know the kazi kwa vijana has been helping the citizens of the residents of Nairobi. Do you know when you remove that work, kazi kwa vijana, do you know unakuta maboys wanakuwa na wanafanya wizi, crime. Like for example, umesikia Odem akisema mambo ya kuchemba. Sai like plus there are no plastics. Hakuna hizo vitu za kurokota. Unakuta kama sai mdosi akitupata chupa mafuta, anaingiza ndani ya gunia, ataenda kufanya nini? Kuiuza. Kama sai for example, unakuta Sakaja unaongeza hata hiyo nyumba ukijaribu kujenga, tuko na makoti pa kulala. Hata tukitaka pia tunaweza pia tukalala kwa vibanda. Hii project yenye mtaka kuweka saa hii sijui ya financial bill sijui itajirishe sijui kina nani. Kama hiyo jiekeni kwa makalio zenyu. Na nimeshawaambia Sakaja, mimi sikuogopi. Juu kazi yako ni kuingia kwa TikTok, uliingia ukasema bottom up. Hii ndio ilikuwa bottom up. Juu if it was bottom up, why increase of high living standards? Unafaa kusikiliza kwa Wakenya. Mmeongeza bei ya unga. Sasa hata wengine hata wakulagi sasa. Kama mtu akishakula sapa ni hivyo. Asubuhi ni surungi ndufia, saa 7 hakuna kukula. Hakuna kukula. Sasa maisha imekuwa hard. Then Ruto hii mambo yake kwenda nje, mi impact sasa umeleta ni LGBTQ na ku increase petrol station, petroleum. Juu from first place kama uliamua na America, Mheshimiwa Ruto, if Americans told you you should increase petroleum, hao hawana interest ya kueneza petroleum. They have their interest of collapsing the economy of Arab countries, because you know the Arabs they have refused ku sign tender now. Sasa unakuta like for example saa hii wanaongeza hiyo petroleum. So anataka kuleta hii pikipiki ya mafuta, sijui pikipiki ya stima. Sisi hataki stima, stima peleka Sugoi. Sugoi peleka kwenye Sugoi. We don't want to care. Juu sasa vijana sasa hapa vijana pale wa nduthi hawapati, wananunua mafuta expensive, mafuta ya gari. So mimi naweza kuhimiza Ruto, tafadhali shughulikia wanao pia enda nchi za nje. Juu mimi ndio sijana kama iko kwa mada. Juu hata kazi kwa hapa Kenya zitoshi. So mimi nimemaliza kwa hapo. Kwa majina ni Mama Soweto, ukitaka kunisearch the coming actor, and I'm looking for a job in the theater.